Tuwe na maoni sisi yote, tuone ni mbele tunaenda ama ni nyuma tunaenda. Hii issue ya ukabila imeanza, foundation yake ni gani na mwelekeo wake ni nini, na ina target kupiga nani na ni kwa nini? Na ningetaka kusema mambo haya. Kwanza, tusikosoe Mwenyezi Mungu kwa pahali mtu alizaliwa ama vile aliumbwa ama kabila yake, kwa sababu hakuna mtu yoyote alifanya application azaliwe akiwa Mkamba na akuwe kwa Wakamba, azaliwe akiwa Mumeru na akuwe Meru, azaliwe akiwa Mumbere na akuwe Mumbere, azaliwe akiwa Msomali na akuwe Msomali. Hakuna mtu amezaliwa awe Mkikuyu na awe ni wa Kiambu, awe ni wa Murang'a, awe ni wa Nakuru, awe ni wa Baringo, kwa sababu kila maumbile ya mtu na Mungu akatuweka pahali tulipo. Kama ni Baringo ni Baringo na ni watu huko na wanatosheka na wanafurahi kuzaliwa wakiwa watu ya Baringo na hawana shida. Watu wa Baringo wana accept vile Mungu aliwazaa na vile Mungu aliwaumba na vile aliwapa kabila yao na pahali aliwaweka. Twende Nandi the same, twende Turkana is the same. Hiyo mimi ningeomba wananchi tusiuziwe mambo ya ukabila na ukufanya application kuchagua ukiwa Coast ama ukiwa wapi ama ukiwa Msoma. Hiyo tusijaribu wale wanasunga zunguka kutuuzia wakipigana na mambo ambayo wanaendesha ya kusema one man one vote one shilling, ati hiyo ni ya kabila fulani. I want to tell Kenyans, equality ile Raila alikuwa akipigania all the time, ati mkate haigawi kwa haki. That imekuwa siasa ya Raila, na nimemuona na nikaanza sasa kumwangalia. Sikukuwa nikiona Raila Odinga yale mambo alikuwa anaongea ya kugawa mkate, nimeanza kuiona. So isikuwe hiyo Raila anasema hiyo ni mambo ya watu ya Nyanza. No, 18 counties watafaidika kwa usawa. Hakuna kitu itakuwa faida kwa kutoa mwingine upelekee mwingine, lakini kwa sababu usawa, ninasema namna gani? Kila mtu kama ni constituency ana population yake na pahali ametoka. Haitawezekana. And we are not saying population, we are saying a vote. One man, one vote, one shilling, one Kenya. That's what we are saying. Mimi hata kwa bunge, hata kwa tio ingine ikiwa kwa bunge, I voted for yes. Na najua watu wale walikuwa pande yetu wengine hawakupenda hiyo, but I did it because it is my conscience ya kufikiria kama mtu mzima. Mtoto wangu nataka asome kama wa Mturkana, nataka asome kama mtoto wa Nyanza, nataka asome kama mtoto wa Central, kama mtoto ya Western, Northeastern, Mombasa, Ukambani. Nataka tuwe na equal education. The reason why am I putting it that way? Haitawezekana hata hii pesa, mambo ingine inaanza kuja sasa ya kusema wengine wao akilipia watoto kwa pesa ya bursary, population ni kidogo, analipia mtoto na 100,000, 50,000, analipia mtoto yule iko primary, secondary, university, hata international wanalipia kwa sababu they are few, which is very good. Hata wangu ama wako pahali kuna population hiyo ya one vote one man one shilling, angependa kuliko kupeana shilingi 800 kwa bursary, shilingi 1,000 ama 2,000, angependa pia naye mtoto wake asome kama wako.
Wengine wasome zaidi, wana pesa ya bursary, na wengine wakose kusoma na ni watoto wetu wa Kenya. Kuna mambo tunasema na tunachanganya. Iko utofauti gani na county ikigaiwa pesa na national? It's not divided equal. It is divided by population. What is the difference? Vile inagaiwa county government ya pesa na national government, what is the problem? Hawalipwe kwa usawa? And that's what we want to say. It's just like that. County money. Wengine wanalipwa na population, kama ni kidogo wanapewa hiyo, watosheke na population hiyo. Wengine kama ni wengi, yes, kusawasanisha usawa wa wana Kenya kwa masomo, kwa kila kitu iende sawa. Lakini sasa imekuwa ukabila imeingia. Hata Yesu alisema uanze kuhubiri kutoka Jerusalem, pahali ulipo Jerusalem, uanze kuhubiri kutoka Jerusalem ukienda mbele. Hubiri kwa kijiji yako ukienda mbele. Hiyo narrative inataka kuanza kuuzwa nao wanauza. This thing will bring problem. And I'm urging my president. Unajua pahali tulitoka. Na niliona kama umefanya statement mzuri sana kwa ile maombi ilikuwa ya Kolino Nakuru. You said it very well. Wewe ndio ulichagua Gachagua kwa deputy yako. And you respect him. You said that. Na ukaona watu wakafanya wakakuwa na furaha sana kwa sababu ya hiyo. Na hiyo ndio msimamo yetu. Si hatutaki mtu ataingia katikati yako na Riggy G Gachagua. Tunataka mkae namna hiyo hiyo, because we give you the vote namna hiyo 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 hiyo. Hiyo heshima ikuweko na hiyo heshima isitenganishwe. By my question, my president. Hii vijana kutoka Rift Valley kama watano wanne na wengine kutoka Central watatu kama wanne, you have power kusimamisha hawa. They have been seen like you are the one who have created them. I'm telling you that's what the crowd is saying. Kwa sababu they know you are the president, you are the keeping. Wewe utaweza kusimamisha hawa. So at the end of the day, the division which has been seen inabebeshwa wewe. Because you can tell them to stop. They are your people. Na hao ndio wanaonekana show off hata ya pesa, eh? Show off ya kutukana wale wengine. It's not about Mount Kenya, milima ama Rift Valley. Sijaona Mkalenjin wowote anatukana Mkikuyu. Mkalenjin wa kawaida. Sijaona. Sijaona Mkikuyu wowote akitukana Mkalenjin. Lakini what you are saying, mnachukua ndege, mnaenda sehemu zetu za Rift Valley kutukana Riggy G villager yule ako kwa Gishagi. Hawezi kuelewa, ataona hawa ni kama ni Wakalenjin, but they are not Kalenjins. Those are inciters. Hiyo ni watu wa ukabila. Watano kutoka Central, watano kutoka Rift Valley. Wanaenda kufanyia statement huko ya kwanza matusi. So mtu ya chini anaona ni kama ni ukabila. But I want to tell Kenyans, I've never seen any other time vile Wakikuyu walifanya kwa kukupigia kura, Your Excellency. Sijaona tena watu wa Rift Valley kupiga kura vile walikupigia kura. And even the Kalenjin, I want to tell our people, wale wametoka kwa milima, the Kalenjin 100% supporting the president, supporting Rigathi. They are supporting 100%. Na sitaki watu wakue na mambo ambayo hawezi kusikia vile nasema. I stay in Rift Valley. We voted without even tone moja ya damu. It was history.